Good morning, class. Habari ya asubuhi. Muko salama? Thank you. Home. Najua tuko nyumbani, lakini this is a class of TBT. Your teacher is honorable is himself. So class 5, please keep quiet. Yeah, thank you. Wananyamaza. So today in our topic today we're going to talk about geometrical set. This is the TBT. Sijui kama mlikuwa mnajua types of geometrical sets. Type number 1 of geometrical set, it was called coffer. Everybody, I think you say coffer. Everybody shout coffer. Thank you. So when we had coffer, ilikuwa inatoka 50 shillings. But do you know, within 1 week, coffer had nothing. Coffer ilikuwa na vitu sio zake, ilikuwa na vitu hakuna. Unapata coffer unafungua hivi, unajikuta uko na rula hata ifiki 15 centimeters na si yako. Hii ni zile rula tulikuwa nauza sijui 15 shillings na haiko hapo ndani. Unakuta uko na bairo mingi, bairo mingi mpaka bairo ya mwalimu ya red. Unashindwa mwalimu mpaka anakuja class anakuomba bairo. You are rich those times. Unakuwa geometrical set. It was, haikuwa na kila kitu, ilikuwa na vitu hata utumii mark pens. Na huko watu unafanya art and craft shuleni unajikuta na mark pens. But now ilikuwa na geometrical set nyingine, ilikuwa na heshima. I don't know kama iko mpaka saizi. Oxford itself ndio hii. Oxford ilikuwa inaoniwa tu na watu wangapi? Watatu. Mtoto mwenye kwao babake ni mwalimu ama babake ni deputy ama babake ni principal. Sisi watoto wengine tulikuwa tunajikuta wapi? Kwa hii group yetu. Sasa ona kitu ilikuwa kwa Oxford. Oxford it was good. Class ilikuwa na carpet. At first kwanza tuongelee ilikuwa na HB. Hizo zingine zilikuwa tu pencil zingine confused navunjika. HB, you know what HB can do. Ikakuwa na vitu kama divider. Hii yangu unless iko na divider imetupika huko, hata divider tulikuwa tunajua kazi yake ni gani. Until now I'm still discovering what was the work of divider in school. Ilikuwa na divider. Another thing ilikuwa nayo, ilikuwa na carpet. Ilikuwa na carpet, wasichana tunajua. Wale tulikuwa tunaweka carpet tunajijua. Yeah, carpet ilikuwa inafanya kazi gani? Yeah, mlikuwa mnadecorate sana. So ilikuwa na carpet vizuri. Unakuta iko na vitu vizuri vizuri, iko sijui na nini. Hizi hata sijui zilikuwa zinafanya kazi gani shuleni. Mnaniambia question number 1, name parts of Oxford, ambayo ndio question ambayo mtanifanyia homework, vitu kama hizo na vitu kama hizo. So please, thank you for being in this class. Class today imeanza vizuri na please mubehave, tell your parents walete school fees ya TBT tafadhali. So tell me next tutafanya nini, TBT gani yenu unakumbuka kitu tulikuwa tunafanya shuleni ambayo haikuwa inafanyika. Is your teacher Opura Victor, and God bless you. Sasa yeah, wacha turudi, it is tea break. Na bwana ni tea break, mwalimu wa PE anakuja. So tuonane time hiyo nyingine. Mungu awabariki.